Wa majeshi, Mungu nakuja mbele zako mfalme. Ukaokoe familia yetu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uweza kwa imani, kuna aliye kama yeye, Mungu mwenye nguvu. Unastahili kupewa sifa mfalme. Kwa imani Mungu tuwezeshe tuvunje ya madhabahu. Kuvunja madhabahu ya kwetu mfalme wa majeshi. Kwa imani Mungu nakuomba uvunje ya madhabahu. Kwa imani tupe nguvu ya mfalme. Ukaondoe kila giza zote za yule mwovu shetani. Ukatukomboe mfalme wa majeshi. Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo. Mteule.
Unanyamaza nini?
Ndio tumefika mteule.
Mmefika wapi? Nimekuuliza kama mmefika. Beka kwa wapi? Beka kuja huku. Harakisha. Nataka kuwaona hapa nyinyi wote.
Sijali.
Nimesema akuje.
Magi msijali. Huyu ni mteule. Sijali, si? Usikuwa na wasiwasi.
Beka yuko wapi? Kioko.
Beka hayuko.
Unaambia nani? Unajibu nani Kioko yuko?
Samahani, samahani, samahani.
Hapana kunijibu kama mimi ni ndugu yako. Hebu tufanye hivi. Sitaki tufanye na nyinyi kazi moja. Naomba mkae chini. Kwa sababu hii ni kumaanisha tunafanya kazi moja. Kaeni chini.
Samahani mteule. Naomba radhi kwa haya.
Kioko.
Ndio.
Unajua ni kwa nini niling'ang'ana mpaka kufika kwenyu? Unajua ni kwa nini?
Sijui. Yale ninayojua ni machache zaidi.
Unajua machache.
Ndio. Kuhusu kuvunja madhabahu ya kwetu.
Basi madhabahu yenyewe ndiyo haya sasa. Si kuvunja tu. Nilijua nikikwambia Nairobi mamako alifariki kitambo, hautakuja. Utaona haina haja ya kukuja. Nikakwambia ukuje ili uangalie mama yako. Sikutaka kuambia mama yako alikufa kitambo. Ila habari ndio imefika, mama yako alikufa. Na kitu ambacho kimebaki
Ndio.
ni wewe kung'ang'ana kadri ya uwezo wako, ulinde dada zako. Tunaelewana?
Ndio.
Inafaa ukae nao uanze kuwalinda, uwe kama kiongozi wao. Ila una kazi moja kubwa kabisa. Una kazi moja. Nataka uungane na Beka na Brayo pamoja na Peter
Ndio.
wakuja kusaidia kwa hii kazi. Hata ukirudi Nairobi nataka uendelee kufanya hiyo kazi. Unamjua Mutiso?
Mutiso namjua vizuri zaidi.
Ni nani wako?
Ni anko yangu.
Wasichana, mnamjua Mutiso? Huyu ndo chanzo cha hii matatizo yote. Huyu ndo chanzo cha kifo cha mama yenu. Mutiso ndiye anayehusika kwa kifo cha mama yenu.
Mutiso. Mutiso.
Ile usidhani ni vita rahisi ambavyo utaenda tu kumwambia umuue. Hapana. Ni vita za kiroho. Ni vita ambavyo inafaa upigane ukiwa na imani. Chukua vijana wengine, mshikilie imani yenu kwa sababu mambo imeharibika. Mutiso atawaangamiza nyinyi wote. Tunasikilizana?
Mutiso anatakia nini? Ndio.
Kama kwa hii dunia mmaisikia wakubwa wachawi, basi yeye ni mchawi wa pili katika hii dunia mzima
Na nilikuwa najua ngezi.
ambaye anajiita Mutiso.
Mutiso.
Yeye ndio mfugaji wa nyoka zote kwa hii dunia. Na ana kitu kimoja tu ambacho mnaweza mmaliza. Ukiangalia kwa mkono wa Mutiso wa kulia, kuna jino la nyoka ameingiza ndani ya mwili wake. Hilo jina ndio nguvu zake. Ukitoa hiyo umemaliza Mutiso. Ile itakuwa ni ngumu sana kutoa kwa sababu nguvu ambazo zimemzingira si za kucheza nazo.
Na wakati ambapo umekuja hapa na nilikataza usiwahi kuja hapa, hata ukirudi Nairobi, Mutiso atakuja kuangamiza nyinyi wote msiposhikilia imani. Kwa hivyo umeweka vijana wenzako matatani, matatizoni. Mutiso atawafuata hata Nairobi. Kwa wakati huu msione nimekuja kimzaa. Alikuwa anapanga kuja, ila mimi nimekuja mbele yake. Haizi kuja.
Oh, asante Yesu.
Kwa hivyo masharti ambayo naenda kuweka, nataka uyafuate vizuri kabisa. Kitu cha kwanza, nataka uhakikishe dada zako wako salama. Hata ukienda, huwa unawapigia simu kuangalia kama wanaendelea salama.
Sawa. Ndio.
Kitu cha pili, hakikisha umelinda vijana wenzako, kwa sababu wewe ndio utakuwa sasa unawalinda wewe peke yako.
Sawa.
Hakikisha unawalinda.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Natumai kwa barabara umekutana na dogi tatu zikiwa zinawasumbua.
Ndio.
Mbwa tatu.
Ndio.
Hao ni wafuasi wa Mutiso.
Nilikuwa naambia kina Brian.
Na wanakuja kuangamiza hata wakati ambao mtatoka hapa, mtakutana nao.
Oh.
Lakini shikilieni imani. Msiposhikilia imani, mtakufa nyinyi wote. Hamtafika Nairobi. Unaweza angalia wakati ambao mlikuwa mnakuja, karibu pikipiki mwanguke nayo.
Ndio.
Mtu ambaye alikuwa anawaendesha ni mfuasi wa Mutiso
Eh.
na atawaua kwa sababu alikataza usiwahi kanyaga huku, ile umekanyaga. Ukiangalia boma yote inalindwa tu kwa nusu ya Mwenyezi Mungu, ila Mutiso ameiandama. Anang'ang'ana kuhakikisha maangamiza kila mtu vile alivyoangamiza mama yako. Kuna pete ambayo mamake alikupatia kabla Mutiso hajazaliwa na mama yako. Mama yao alikuwa mchawi.
Ah.
Huu uchawi alitaka kupatia mama yako na Mutiso, mama yako alikataa. Mutiso ndiye akakubali haraka haraka. Kwa kuwa mama yako alikuwa anakataa, akapewa pete. Hiyo pete akaona hana haja kukaa nayo, heri akupatie wewe.
Ndio.
Alidhani anapewa zawadi, kumbe ni uchawi.
Eh.
Kwa hivyo hiyo pete ambayo tulienda nayo nikaitupa baharini,
Ndio.
hiyo pete ndio ilikuwa ya uchawi ambayo nilikuwa natoa kwa maisha yako. Alipewa kama zawadi ya mama yake, ila ilikuwa ni uchawi.
Kweli?
Kwa hivyo mama yako hana makosa, lakini kwa kukataa uchawi ambao ulikuwa katika familia imesababisha mpaka kifo chake.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hivyo nataka ukae makini sana. Kaa makini kwa sababu umeingia kwa vita vikali zaidi ambavyo hautamaliza. Vita ambazo hata wewe mwenyewe ukiangalia hautaviweza.
Wa.
Beka, huu si muda wa kuzururazurura katika hii boma. Ni muda ambao inafaa ukae na maombi. Nimekuita hapa sijui ulikuwa umeenda wapi. Au nataka nilete hasira zangu? Na sitaki kuzionesha mbele ya watu. Leo nimekuja kwa uzuri. Huyu Kioko amewaingiza kwa matatizo ambayo hamtatoka. Ameleta vita kati yenyu na Mutiso. Na atawaua nyinyi wote msiposhikilia imani yenu na maombi. Kwa hivyo Kioko, vile nakwambia una vita vikali.
Ndio.
Nimekuambia kuna jino la nyoka kwa mkono wake wa kushoto. Hakikisha umetoa hilo jino.
Ndio.
Usipotoa atakuangamiza wewe na marafiki zako pamoja na watu ambao wako karibu na wewe.
Mamangu. Tiso.
Atahakikisha mmekufa. Kitu cha pili,
Ndio.
pahali ambapo mnaishi, pahali ambapo mtakaa, pahali ambapo mtatembea, hakikisheni mjaacha silaha yoyote nyuma.
Ndio. Ndio.
Hamjaacha nini?
Sila yote.
Nasikia makelele. Ni ya nini? Beka, nimekwambia familia si ya kuzurura. Rudi hapa.
Beka uchungu.
Kuja tu simame hapa, mimi mwenyewe najua. Usizurure zurure ovyo. Naweza kuruhusu kwenda ila si kwa muda huu.
Nimekuja kwa sababu Mutiso alikuwa anakuja kuangamiza nyinyi wote. Kioko, nataka kuhakikisha umevunja madhabahu ya mama yako.
Nipo tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari kabisa.
Uko tayari kuachana na mama yako?
Nipo tayari.
Nataka kuachana na mama yako kabisa.
Ndio.
Uko tayari?
Ni sawa. Nipo tayari.
Beka, nataka unitafutie maua yoyote. Maua yoyote ambayo maua ya kupandwa yoyote ile. Niletee.
Peace. There is God in here. Kuna Mungu.
Wanadada, mnajua mahali kaburi iko? Mnajua?
Peace.
Wacha walete maua. Nataka nikuachanishe wewe na mama yako kabisa. Ila usipofuata sharti hata moja ambayo naenda kukupatia, mama yako hata kuacha.
Ndio. No.
Na atakuwa anakusumbua kila wakati. Kwa sababu kwa wakati huu ni mzimu ambao ulikuwa bado unazurura. Ile tunataka kukataza usikufuate. Baada ya hapo utakuwa na kazi moja, kung'ang'ana kuhakikisha umeua Mutiso. Na utamua kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Kumbuka nilikupa kibali cha kuwa bishop wa kulinda mataifa.
Ndio.
Si unajiita Bishop Kioko? Unajiita hivyo? Nataka hilo jina likuwe ngumu.
Hivyo ndivyo naitwa.
Na mimi jina ambalo nakupatia umelisikia kwa watu, ila ni mimi nakupatia.
Ndio. Ndio.
Kuanzia leo hii wewe ni nani? Bishop Kioko. Jina Bishop ni kumaanisha utalinda mataifa mengi kabisa.
Sawa.
Utalinda viwanja vingi ambavyo wewe mwenyewe utakuwa unavitengeneza.
Sawa.
Kwa hivyo nataka uniletee maua. Nataka uachane na madhabahu ya mama yako.
Nipo tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Nataka mama yako akuache kabisa. Nipe.
Pita nishikilie hapa.
Ya Rabbi, ya Rabbi. Yaskala, yaskala. Beka, wewe ni rafiki yake, hebu kuja hapa. Harakisha. Leta hapa mikono yako. Nataka kushika hii maua. Shika na mikono yote. Ya Rabbi, ya Rabbi. Yaskala, yaskala. Kioko, uko tayari? Na kuona uko tayari.
Nipo tayari. Ndio.
Omba sala la Bwana kama bado niko hapa. Kabla sijakukabidhi maua.
Ndio.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Mungu nipe
Omba sala la mama yako la mwisho.
yetu. Kwa imani Mungu, naomba unitenganishe Mungu wangu na madhabahu nyumbani kwetu.
Yaskala, yaskala. Chukua. Nataka umpatie.
Kanitumie mfano.
Na umpatie kwa heshima zako kama rafiki yako. Kisha ngoja kabla hujampatia, nataka mtoe heshima zenyu za mwisho kwa ajili ya mama yake. Toeni heshima zote za mwisho. Heshima mama yako nataka utoe. Mtoe heshima zote, kisha baada ya hapa dada zako watakupeleka mahali kaburi iko. Hakikisha hili huwa umelalisha kwa kaburi ya mama yako.
Ndio.
Sharti la kwanza, ukitoka hapo usiangalie nyuma,
Ndio. Sawa.
kumaanisha umemwacha kabisa na hata rudi tena kutafuta.
Ndio.
Sharti la pili, ukifika kwa nyumba hakikisha umeomba.
Sadaka.
Tunaelewana?
Ndio.
Ukimaliza hayo masharti mawili, ukishaomba, najua mkimaliza mnataka muende mkienda Nairobi, msiangalie nyuma.
Ndio. Sawa.
Mtoke mkienda wapi?
Nairobi.
Nairobi mkienda.
Ndio.
Ila ukifika Nairobi, jua una kazi ambayo inafaa uifanye.
Naam.
Mimi kuhakikishia Mutiso nataka kufuate hata Nairobi. Atakufuata mpaka wapi?
Nairobi.
Na yeye ni mpumbavu, mpuuzi. Atakufuata hata Nairobi. Atahakikisha amekufuata ili kuangamiza. Hakikisha umekabiliana na yeye mpaka kumwangamiza. Naelewana?
Sawa.
Umesikia Beka? Nataka mshikane, wewe, Kioko, Peter na Brayo, muangamize huki garagosi ambaye amejileta.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Anajiita Mutiso. Najua Queen Murang'a bado mna kazi yake. Niliwaambia mkitoka hapa kuna mahali na watuma Queen Murang'a ameenda kuzurura huko. Nataka muende mkomboe. Ila nataka mng'ang'ane kwanza na Mutiso.
Sawa.
Mimi mwenyewe nitawapangia kabla mjamalizi kazi, kabla hujampa ili ua. Beka, Kanda, nipatie taarifa kuhusiana na Kanda.
Nimeweza tu kupata shilingi 20,000 na bado naangazia, sijaweza kumanage kupata pesa zote za kununua kamera.
Sitaki kuleta vurugu hapa, ila kumbuka una viboko vyangu, tutakutana. Una viboko vyangu ambavyo ninafaa niwanyoroshe nyinyi wawili, ila si kwa muda huu. Nimepata taarifa yako, ila ng'ang'ana, endelea, ili nikikuja viboko visikue vingi, sawa? Tumeelewana?
Tumeelewana.
Kumbuka una viboko ambavyo nimekuandikia wewe na Kioko, nimewaandikia na lazima nitawanyorosha. Kwa hivyo Kioko, nataka uchukue maua na imani kwa unaenda kuvunja madhabahu ya mama yako. Hebu mpe.
Niko tayari.
Simama. Nataka kurudia maneno nyuma yangu. Mimi Kioko namkataa mama yangu asije kuniona.
Mimi Kioko namkataa mamangu asije kuniona.
Nani huyo?
Mamangu asije kuniona.
Asije kufanya nini? Asije kufanya nini?
Kuniona.
Asije kufanya nini?
Kuniona.
Asije kufanya nini?
Kuniona.
Una uhakika?
Na hakika sitamtaja tena.
Hautamtaja tena? Ukimtaja ni kufanya vipi?
Ni adhibu.
Ni kunyorosha, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo wanadada, nataka muungane. Nataka mshikilie imani yenu. Kabla mjenda, nataka muombe. Muimbe alafu muombe. Baada ya hapo watakupeleka pale ambapo kaburi la mamako liko. Hakikisha umelalisha hilo ua katikati ya kaburi ya mama yako. Kisha usiangalie nyuma, nyorosha mpaka Nairobi.
Ndio.
Ukifika Nairobi, kumbuka dada zako umewacha nyuma. Tunaelewana?
Ndio.
Hakikisha usiwaache nyuma, usiwaache wakiteseka, kwa sababu sasa hivi ni mzigo wako.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa, tunaelewana. Ndio.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Fanya vile nilivyosema.
Unaweza, unaweza Bwana.
Ngoja. Nataka kimya cha dakika moja. Kimya.
Ndio.
Upo tayari? Endelea.
Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza,